George, tunazungumza hapa nguvu ya kusudi lako katika mafanikio yako, na tumemuuliza vile vile msikilizaji atuambie kwamba mafanikio ni kitu gani. Tuidadavue hii topic ama mada yetu kwa siku ya hapa leo, nguvu ya kusudi lako katika mafanikio yako. Hii anaelewe vipi msikilizaji? Kwa hii nguvu ya kusudi lake, anajiuliza kusudi langu ni nini haswa?
Wow. Swali zuri sana. Nafikiri umeanza kuuliza kuhusu mafanikio.
Mm.
Nafikiri last time nilikuwa nimeshare kitu fulani kutoka na topic tuliokuwa tumejifunza last time.
Mm.
Kuna mtu akasema mafanikio ni subjective. Yaani kila mtu ana tafsiri yake ya mafanikio.
Mm.
Na mimi sina shida kuhusu hilo. Lakini nitaweza kutafsiri kwanza mafanikio ni nini ili nirudi kwenye ile nguvu ya kusudi. Sawa.
Ndio.
Mafanikio ni pale ambapo mtu unaweza ku meet target, kufanikisha lile lengo. Kwa maana hakuna mafanikio bila malengo.
Mm.
Kwa hiyo unaposema mimi labda nataka kuoa, let's say, ukaweza kuoa, maana yake umefanikiwa katika lengo lako la ndoa.
Mm.
Ukasema kwamba mimi nataka kufikia mwezi wa 12 ni akaunti yangu iwe na milioni 100, na mwezi wa 12 akaunti yako na milioni 100, maana yake umefanikiwa katika lile eneo.
Mm. Mm. Mm.
Ukasema kwamba mimi nataka kwamba ndani ya mwaka 2025 nigombee nafasi
Labda ubunge.
ya ubunge labda, yes, umeelewa?
Mm.
Ukafanikiwa kugombea, acha kusema nimeingia bungeni, kwa sababu kuingia bungeni kunategemea wananchi, lakini ukafanikiwa kugombea, ukafanikiwa kwa contestant, maana umefanikiwa.
Mm. Yeah.
Kwa mafanikio maana yake ni achievement of your goals.
Mm.
Ni kule kuweza sijui nitumie lugha gani, kuweza kufikia malengo yako ndio mafanikio.
Okay.
Yeah, sasa mimi na focus kwenye financial success.
Mm.
Nataka watu, mimi nachukia umaskini, kwa hiyo napenda sana watu watoke kwenye umaskini.
Mm.
Maana yake unajua matatizo mengi au mambo mengi tunashindwa kuyafanikisha kwa sababu ya kukosa fedha. Kwa hiyo pamoja na kwamba mimi naweza kutafsiri tafsiri ya mafanikio katika mtazamo mpana, lakini focus yangu kubwa ipo kwenye mafanikio ya fedha. Watu watoke kwenye umaskini wa kipato.
Okay.
Yeah, sasa umaskini wa kipato hiyo utoke, kuna umaskini mwingine unabidi utoke. Mmoja wapo ni umaskini wa maarifa, umaskini wa fikra.
Mm.
Ili kwamba haya mambo mengine yaweze kuleta impact kwenye jamii yako na maisha yako binafsi.
Okay.
Yeah.
Tafsiri ya mafanikio.
Yeah, sasa swali la pili ni kuhusu nguvu ya kusudi.
Nguvu ya kusudi. Yeah.
Nafikiri yeah.
Lakini kabla ya kwenda huko, kabla ya kwenda kwenye nguvu ya kusudi, Hem tu discuss kwa sababu unajua kuna wakati mwingine yani na jinsi ambavyo nimeelewa na naomba tu msaidie na msikilizaji katika hili.
Yeah.
Umesema ni mafanikio ni kufikia lengo.
Yes.
Unaweza usifikie lengo lakini ukafika somewhere somehow hapo katikati. Hii pia tunaiweka katika kundi gani?
Hiyo unasema umepiga hatua lakini hujafanikiwa.
Hujafanikiwa.
Yaani kufanikiwa maana yake lazima ufikie lengo.
Mm.
Sasa huwa tunasema kwamba heri nusu shari kuliko shari kamili, kwamba ni bora, nafikiri nampenda 50 Cent anasema get rich or die trying.
Shari kamili. Mm. Yeah.
Yaani kwamba yeye yuko tayari kupambana afanikiwe au afe katika kwenye mchakato wa kufanikiwa. Kwa hiyo mtu ambaye amekufa kwenye mchakato wa kufanikiwa, hata kama hajafanikiwa, tunamuita shujaa, kwa sababu alikuwa anaelekea lengo lake.
Yeah. Ni shujaa. Yeah.
Lakini akifanikiwa kabisa, yule anakuwa sasa sio tu shujaa, anakuwa pia ni role model, anakuwa ni kioo, anakuwa ni benchmark au anakuwa ni inspiration kwa wengine, anakuwa ni zaidi ya shujaa.
Mm, sahihi. Ndio. Okay.
Kwa hiyo unaweza usifikie ile malengo, lakini ukaweka mkakati tena, kwa sababu kushindwa kufikia malengo kuna sababu.
Ndio.
Kwa hiyo ukiweza kufanyia kazi hayo mambo ambayo yalikusababisha ushindwe kufikia malengo kwa mara ya kwanza, ukasimama tena, maana yake utapiga hatua zaidi, na ukifanya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mwisho wa siku utafanikiwa. Kwa hiyo lazima ufikie lengo, tuseme umefanikiwa katika hilo jambo.
Mtu anataka kufikia malengo, anafanyaje? Hilo ni moja kati ya swali ambalo litakuja, lakini turudi nyuma kidogo kwenye nguvu ya kusudi, kwa maana tu relate kati ya nguvu ya kusudio lako na mafanikio yako, tupate kitu kimoja. Umezungumzia kuhusiana na mafanikio yako, nguvu ya kusudi.
Sasa kusudi ndio kitu ambacho kina maana sana kwa mwanadamu, kwa sababu huwezi kufanikiwa malengo kama kwanza unaposeti malengo yako, lazima ujue unaseti malengo yako kulingana na uwezo ulioko ndani yako.
Ndio. Mm. Yeah.
Sawa. Uwezo ndio nimefundisha last time kuhusu gifts, ni kwa maana karama pamoja na shauku vinakufanya ile drive ambayo ni shauku na gift ambayo ni uwezo.
Mhm. Mm.
Unapokuwa umeweza kujua kusudi lilomo katika vile, ndipo unaweza kufanikiwa katika malengo yako.
Mm.
Sasa kusudi ni nini? Kusudi ni nini?
Mm.
Hili ni swala ambalo watu wengi wanafundisha, lakini mimi sitafundisha kama wengi wanafundisha.
Mm.
Nitafundisha kwa lugha nyepesi ambayo Inawezekana pia ni ngumu kwa sababu kusudi kama kusudi haliwezi kutambulika na mtu kama hajajua ndani yake amebeba nini.
Okay.
Kusudi la mbegu ya maharage ni kuweza kuzaa matunda ya maharage.
Yes.
Kusudi la mbegu ya mahindi ni kuweza kuzaa matunda ya mahindi.
Ndio.
Sasa hiyo ni katika level ya vitu ambavyo haviko complex kama binadamu.
Yeah.
Binadamu ni kiumbe ambaye ana uwezo mkubwa sana na ndio kiumbe pekee ambaye ametofautishwa na viumbe wengine wote kwa kupewa akili.
Mhm.
Ukiondoa akili kwa binadamu ni mnyama. Ukiondoa akili kwa binadamu ni kama ng'ombe, ni kama simba, ni kama mbuzi. Lakini ukiweka akili, binadamu anatofautishwa na mnyama, anaanza kuwa na uwezo kama Mungu kwa sehemu fulani.
Mm.
Maana Mungu ameumba kwa sura na mfano wake wanadamu wake, sio?
Okay.
Sasa kusudi ni logic ya wewe kuumbwa. Kwa nini wewe umeumbwa kuwa Dani na kuwa Afrika na kuwa hivyo ulivyo na kuwa na vipawa na karama na shauku iliyomo ndani yako?
Yeah. Mm.
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa ni swala la kufikiri kwa kuelewa kwa nini mimi Goodluck nimepewa shauku ya kuongea na nimepewa uwezo wa kuongea. Kwa sababu natakiwa kuempower, kuwasaidia watu wengine kutafuta ndani yao kuna nini na kuweza kumanifest, kudhihirisha ule uwezo ndani yao kwenye dunia, kuempower watu wengine. Kwa mfano mimi nimejua kusudi langu, kwamba kusudi langu ni kwa sababu Mungu ametaka niweze kuempower wengine. Kwa kila ninapokuwa naamka asubuhi, siishi kufikiri tu kwamba mimi Goodluck nipo hapa duniani kuishi, kula, kunywa, kulala.
Mm.
Najua kila siku ninapoamka hapa kuna kundi la watu liko nyuma yangu ambalo ndio kusudi ambalo Mungu ameniumbia, ambalo hilo kusudi nisipolitimiza ili kundi litaangamia. Kwa kusudi limebeba majibu ya matatizo ya watu. Kusudi limebeba matunda ambayo ni chakula au ni mahitaji ya wengine. Lakini kusudi ni sababu ambayo itakufanya uelewe kwa nini vile vitu viko ndani yako. Kwa sababu binadamu haoperate kupitia gift. Binadamu haoperate kupitia passion. Binadamu anaoperate kupitia brain.
Ndio, ndio.
Sawa? Brain ndio inaweza command gifts. Yaani akili ya binadamu ndio inaweza kuamuru karama, vipawa na shauku viweze kufanya kazi. Kwa ukiweza kutumia akili yako vizuri kucontrol vile vitu umepewa na ukajua kwa nini umepewa, maana yake kusudi lako unaweza kulitimiza kwa wepesi.
Unatambua vipi au unajuaje kusudi lako?
Sasa nimerudi pale pale. Yaani namna ya kujua kusudi lako ni kwamba ndio maana kabla ya kufundisha hii topic nilifundisha vitu viwili kabla.
Yeah.
Nilifundisha topic ya kwanza nafikiri ni nguvu ya kwanza, nilifundisha kuhusu maono, nguvu ya maono, lakini nikafundisha kuhusu nguvu ya karama.
Mhm. Mm.
Okay. Ukichukua ndani ya mwanadamu, kwa nature ya mwanadamu, kuna upande ana vitu vinaitwa karama au vipawa.
Ndio.
Kuna upande ana vitu vinaitwa shauku. Sasa fanya kama hivi, kile kipande kimoja cha karama kizungushie duara.
Mhm.
Alafu kipande kingine cha pili cha shauku kizungushie duara.
Mm.
Alafu yale maduara yakutanishe katikati.
Mhm.
Katikati pale utaona kwamba yale maduara yakutana yanatengeneza duara lingine katikati la tatu ambalo linakuwa ni dogo.
Mhm. Mhm.
Sasa ukichukua kuelewa, ukielewa karama yako iliyoko ndani na ile shauku yako iliyoko ndani ukaviunganisha katikati pale utagundua kusudi lako ni nini.
Okay.
Kwa ukianza kuelewa kwa nini mimi nimepewa, ndio maana nitoa mfano, kwa nini nimepewa uwezo wa kuongea?
Mm.
Yaani mimi nina karama ya kuongea, nimepewa kwa ajili ya nini? Sawa?
Ndio.
Ni mimi nina shauku ya kuongea. Kwa nini nina shauku hiyo? Kwa ukianza kuelewa ile karama na shauku, ile direction ambayo inakupeleka. Kwa mfano unakuta kwamba unapewa vile kwa sababu usaidie wafanyabiashara, usaidie watu kujitambua, usaidie watu kutoka kwenye ujinga kwa kuwapa maarifa.
Ndio.
Kwa kusudi la kupewa karama na vipawa ambavyo niko navyo ni kuwasaidia watu katika eneo la kupata maarifa na kutoka katika ujinga, si ndio?
Ndio.
Sasa hili nimelijua kwa sababu ya karama na vipawa ambavyo nimevibeba. Baada ya kuvitambua hivyo, sababu yake ndio inakuwa ni kusudi. Sasa kwenye tafiti na kwenye study nyingi ambazo nimezisoma au nimezifanya na kwa uzoefu wangu,
Ndio. Ndio.
nimegundua kwamba mtu ambaye hana kusudi
Mm.
Ni hatari zaidi kwenye maisha. Ni mtu ambaye
Mimi nilidhani kila mtu ana kusudi lake.
No, mtu ambaye hajatambua kusudi lake. Nilikuwa namaanisha mtu ambaye hajatambua kusudi lake ni kama mtu ambaye hajajenga maono, yaani haoni anachokitafuta.
Hajatambua. Yeah. Ndio. Ndio.
Maana usipojua kwa nini uko duniani, kwa nini Mungu amekuumba, maana Mungu ameumba kila kitu kwa mpango kamili. Sasa wewe hujui kwa nini umeumbwa.
Unajua kwanza kitu moja kabla hujaongea nani kuendelea kuongea. Unajua hii darasa mimi naliona ni darasa muhimu sana kama watu watalichukulia serious zaidi, kwa sababu inawezekana wengi wapo huko lakini hawatambui na hawajui swala la kusudi na hawajui kuna umuhimu gani.
Yes. Yeah. Yeah.
I mean, kwa mtu ambaye anasikiliza na anafuatilia, naomba ajaribu kumsikiliza kwa makini sana rafiki yetu Goodluck, na hiki anachokizungumza naamini kama utakisikiliza, utakielewa na utakifanyia kazi, unaweza ukabadilisha maisha yako na unaweza ukabadilisha hata maisha ya wengine kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah.
Tupe hili darasa vizuri na kila mmoja aweze kuelewa, ambaye labda inawezekana mwanzoni hajasikiliza vizuri na ameanza kusikiliza kutoka sasa.
Sawa.
Ndio.
Tulikuwa tunaongelea kuhusu nguvu ya kusudi, sawa?
Ndio.
Nimesema kwamba mwanadamu ambaye hajagundua kusudi lake ni mtu hatari sana, kwa sababu huwa mwanadamu kabla hajawa mwanadamu ni mnyama. Kwa mwanadamu ambaye hajatambua kusudi lake, maisha yake ni kama mnyama.
Okay.
Sawa? Kwa nini? Kwa sababu bila kujua kusudi lako, maana ya wewe kuwa na akili haipo. Akili yako haiwezi kutumika kwa faida kama haijaweza kujua kwa nini uko hapo ulipo na nini unapaswa kufanya.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo jamii kubwa ya wanadamu unaona kwamba wanaishi maisha ya hovyo kwa sababu hawajajua wao ni kwa nini wako pale walipo na nini wanapaswa kufanya. Maana ukijua kwa nini uko hapo, utajua ni nini unapaswa kufanya. Ndio maana kusudi na maono vinaenda sambamba sana. Ngazi ya kwanza ni kujua vipawa na shauku, lakini baada ya hapo tunakuja ni kusudi. Then baada ya kusudi unatengeneza nini? Maono. Sasa usipojua kwa nini uko hapo, ndio inafika mahali mwanadamu anasema ni bora ningezaliwa kuwa mbwa Amerika kuliko kuwa mwanadamu Afrika. Sababu kubwa ni kwamba hujajua kusudi la wewe kuzaliwa Afrika na kuwepo mahali ulipo hapo. Mungu kuna vitu ambavyo kaviweka ndani yako katika mazingira uliopo, ili kupitia ile kusudi na ule uwezo ambao ameweka ndani yako uweze kubadilisha mazingira yako. Amerika ilitengenezwa na watu waliojua kusudi lao. Europe ilitengenezwa na watu waliojua kusudi lao. Afrika itatengenezwa na watu wanaojua kusudi lao kuwepo Afrika. Binafsi napenda Afrika. Na kiukweli kama kuna sehemu ambayo naona kuna fursa nyingi za mafanikio ni Afrika.
Yeah, makusudi.
Sasa tunapokuja kwenye swala la kusudi, kwa nguvu ya kusudi ndio ambayo inakufanya wewe uweze kushinda vikwazo na changamoto, maana kusudi linakupa kuona uelekeo halisi wa maisha yako. Kusudi ndio linakupa nguvu ya kuweza kutatua matatizo yako na ya jamii, kwa sababu kila unapojua kwa nini, akili yako inafanya kazi kuhakikisha ile kwa nini inakuwa majibu. Kwa usipokuwa na kwa nini, usipojiuliza swali kwa nini mimi nina uwezo huu, kwa nini natakiwa kufanya hivi, utaona vile vitu havina thamani.
Okay.
Utaona vile vitu havina thamani. Lakini ukijua kwa nini, hutakubali vile vitu ukafa wakati havijatumika. Ndio maana kuna msemaji mmoja ambaye shafariki anaitwa the late Dr. Myles Munroe, anasema sehemu ambayo kuna utajiri mkubwa sana duniani sio migodini, sio hata benki kuu, sio hata sehemu yoyote ambayo kunatunza fedha, bali ni kwenye makaburi, makaburini. Kuna watu ambao wamekufa na utajiri ambao hawakutumika kwa sababu hawakuishi katika kusudi lao, kwa sababu hawakulitambua. Waliishi kama wanyama, kula, kunywa, kulala, kuzaa watoto na kufa. Ukiishi maisha namna hiyo ni mtu hatari sana, kwa sababu dunia haitanufaika na lile jambo ambalo liko ndani yako, ambalo kupitia wewe dunia ilipaswa kuwa mahali bora pa kuishi.
Okay.
Dunia haiwezi kuwa mahali bora pa kuishi kama wewe hautaishi ndani ya kusudi lako. Tanzania, familia yako haiwezi kufurahia uwepo wako kama wewe haujajua kusudi lako. Kwa ndani ya kusudi lako kuna majibu ya familia yako, kuna majibu ya taifa lako, kuna majibu yako wewe, kuna majibu ya dunia nzima. Kwa sababu ukijua kwa nini niko hapa, kila unapoamka ile sababu inakupa nguvu ya kutimiza ile kwa nini yawe kuwepo. Kusudi ni why.
Kwa nini ndio kusudi?
Mhm.
Sasa kila siku unapojiuliza, tumia akili yako kujiuliza, kwa nini mimi niko hapa?
Mm.
Kwa nini Mungu amenipa hiki nilicho nacho? Kwa nini mimi niko? Kwa hiyo ndani ya kile kitu unachojiuliza, lile jibu unalipata lifanyie kazi, maana ndio kusudi la wewe kuwepo hapo. Kwa hiyo sasa hata hiki kikao, hata hapa tulipo hapa studio, kwa nini tuko hapa studio?
Mm.
Kuna kusudi la hiki kipindi.
Ndio.
Sasa naongelea katika level ya kipindi, lakini naongelea mimi nataka kwanza mtu ajue kusudi katika level ya yeye binafsi.
Mm.
Ajibu swali la why, kwa nini mimi niko hapa? Kwa nini mimi nimezaliwa kiume? Kwa nini mimi nimezaliwa kike? Kwa nini mimi ni baba? Kila kitu ukitoa jibu kwa nini iko hivyo ilivyo, na ukajua sasa kwamba wewe unawajibika kujibu hiyo kwa nini, maana kusudi lako utalitimiza. Unawajibika kujibu why ili kusudi lako lifanikiwe.
Yapi madhara ya kutotimiza kusudi japokuwa unaweza ukawa unalitambua?
Madhara ya kutotimiza kusudi, japokuwa unaweza kama umelitambua, manake yale matunda au yale majawabu au yale mambo ambayo yalipaswa kutimizwa kutokana na kusudi lako hayatafanikiwa. Hivyo maisha yako binafsi hayatafanikiwa kwa sababu ndani ya kusudi lako kuna mafanikio ambayo wewe umeyabeba, lakini ndani ya kusudi lako kuna mafanikio ambayo jamii yako inapaswa kunufaika na wewe. Ndani ya kusudi lako kuna mafanikio ambayo hata Mungu unayemtumikia atakutukuzwa na hayo. Kwa hiyo mtu ambaye ameishi kama bila kutimiza kusudi ni kama mnyama tu. Tena bora hata mnyama, wakati mwingine Mungu ametengeneza kusudi ambalo halihitaji kutumia akili, kama ng'ombe kwa mfano.
Mm.
Tunafaidika na maziwa, tunafaidika na nyama, lakini wewe utakuwa ni mzigo, ni mateso kwa watu wengine.
Mm. Mm.
Na mtu ambaye hajagua kusudi ni mtu wa kulalamika, si mtu wa kujibu changamoto za watu wengine.
Mm.
Kwa mtu ukiona sehemu watu wana maisha magumu sana, fuatilia ndani yao. Hawajajitambua waone kina nani na hawajajua makusudi yao kuwepo hapa ni nani. Mtu yoyote aliyejua kusudi lake ni mtu ambaye huwezi kuona anaamka asubuhi hajui cha kufanya.
Umaskini unaingiliana vipi na kusudi?
Yes, kwa sababu kama wewe umaskini manake nini? Manake lack, kukosa, si ndio?
Mm. Mm-hmm. Tuzungumzie katika level hiyo.
Katika level ya kukosa.
Ndio.
Sasa wewe unapokuwa umepewa ndani yako uwezo wa kuweza kujibu kutatua matatizo ya watu wengine, unawezaje kukosa mafanikio? Wewe umepewa uwezo wa kulima matunda au kulima kilimo ambacho ni faida kwa watu wengi, ukatumia akili na uwezo ambao Mungu amekupa ili kuweza kutimiza kusudi la kuzalisha chakula, unawezaje kukosa mafanikio?
Unachotaka kusema Goodluck ni kwamba yani kama kila mtu atatimiza au atalitambua kusudio lake, ina maana hatutakuwa na complaints na hatutakuwa na maisha haya ambayo wakati mwingine tunaona kama ni magumu tunayasema.
Yes. Exactly.
Mm.
Exactly.
Kwa maana hakuna tunaweza kumuita ni maskini, sio?
Mungu hajaumba mtu masikini na Mungu hajaumba mtu tajiri, ila Mungu amempa mtu, kila mtu kuwa na uwezo wa aidha kufanikiwa kama akitaka kuutumia au kutofanikiwa kama ameamua. Ndio maana ukisoma Biblia au vitabu vitakatifu vingi vinaongelea kuhusu ujinga kwamba ndio sababu ya watu kuwa maskini, vinaongelea kuhusu uvivu. Maana yake nini? Kwamba Mungu alishamaliza kazi ya wewe kufanikiwa. Mungu mpango wake wa kukuumba wewe ulishakuwa successful kabla hujaja duniani. You are a complete package of success before the eyes of the Lord. Wewe ni mpango kamili wa mafanikio ya Mungu kabla hujaja duniani. Kwa hiyo wewe usipofanikiwa katika ule mpango wa Mungu, manake unamhuzunisha Mungu. Lakini sio kwamba Mungu hajakuwezesha, ni kwamba wewe ni mvivu wa kufikiri na kutafuta kujua kusudi lako na kuliishi ili watu wengine waweze kunufaika na wewe unufaike na hilo kusudi. Kwa mtu ambaye haishi katika kusudi ni mtu hatari, kwa sababu ataishi akilalamika ili hali ana kila kitu. Tuchukulie mfano katika nchi zetu za Afrika.
Ndio.
Watu wengi tuna ardhi kubwa sana.
Mhm.
Watu wengi tuna mifugo. Lakini unakuta wale watu ambao wana hivyo vitu ndio watu wanaishi maisha magumu. Sasa unajiuliza kwamba kama ni kweli hawa watu wanaona kwamba hivi vitu walivyo navyo bado wanastahili kuwa masikini, tatizo liko wapi? Tatizo liko kwenye kutumia akili kujua kusudi la Mungu kuwapa vile vitu ni nini. Kwa nini Mungu amewapa ardhi bora?
Mhm.
Kwa nini Mungu amewapa mifugo? Sasa unapogoma kutumia akili ambayo ndio itakufanya kujua kwa nini niko na vile vitu na kuvitumia kwa faida, wewe utaishi maisha magumu.
Kwa hiyo hamna mtu eti mimi sina akili.
Wewe ukiwa huna akili basi sio binadamu.
Kalunde.
Mimi sijaumbiwa mafanikio bwana, wenye kufanikiwa ndio wale wale.
Sasa hilo ndio tatizo la watu ambao wamegoma kuishi katika kusudi lao.
Mm.
Kwa hiyo mtu, unajua kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa najifunza wakati mmoja.
Wanasema kwamba unaweza, yani ni ngumu sana kumbadilisha mtu ambaye yuko negative kuwa positive, lakini kuna uwezekano mkubwa wa kumbadilisha mtu ambaye yuko positive kuwa negative, kwa sababu mambo mabaya yana nguvu kuliko mambo mema.
Ndio.
Umenielewa? Kwa mtu akikata tamaa ni mtu mfu. Mtu ambaye anasema mimi sijaumbiwa kufanikiwa, maana yake amekufa kabla hajafa. Yaani kabla Mungu hajakata tamaa na wewe ushakata tamaa na maisha yako. And ni kazi ngumu sana kumbadilisha mtu kama huyo. Wakati mwingine tunahitaji kumwombea tu. Hakuna namna nyingine, kwa sababu wewe ukishajua ndani yako una uwezo wa kufanya kitu fulani, ndipo utakuwa na nguvu ya kukiendea na ndipo utakuwa na uwezo wa kutafuta maarifa ya kukitimiza. Lakini ukisema kwamba mimi siwezi, na hizi ni kitu ambacho ni kitu hatari sana. Na natamani next time nitapokuja nifundishe kuhusu topic moja inaitwa nguvu ya nini? Mindset. Mindset ni tatizo kubwa sana katika mafanikio yetu. Na nilikuwa natoa mfano mmoja, nitakutolea mfano mmoja wa wana wa Israeli. Naomba nipe muda mchache, nita summarize.
Ndio. Ndio.
Wana wa Israeli Mungu aliamua kuwatoa katika nchi ya utumwa ambao wamekaa kwa zaidi ya miaka 400.
Ndio.
Sawa? Na akafanya miujiza mingi sana kwao. Lakini akawapitisha njia ya bahari. Na wakadhani kwamba ile njia Mungu anaenda kuwaua. Mungu akawafanyia miujiza, wakavuka bahari na adui zao wakafa kwenye bahari, wakapita jangwani. Wakajua jangwani Mungu anataka kuwaua kwa sababu hamna chakula. Sawa? Lakini Mungu akawafanyia maajabu, akawapa chakula, akawapa maji. Lakini bado Mungu amewafanyia mambo mengi mazuri sana. Ikafika mahali Musa amewaacha, ameenda mlimani kwa ajili ya kuenda kuongea na Mungu. Wao huku chini wakaenda kufanya sanamu, kwa sababu mindset yao imejengwa katika utumwa wa kumtumikia yule Misri ambaye kawafundisha kuabudu sanamu.
Farao.
Wakaendelea mpaka Mungu anataka kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Mungu akakata nao tamaa. Wamefika wakati wa kuweza kuvuka kwenda nchi ya ahadi. Wakarudi na ripoti kwa Musa kwamba sisi ni kama panzi, watu wanaoishi katika ile nchi ni majitu, sisi hatuwezi, tutakufa tukienda kupigana nao. Watu wawili tu ndio walielewa Mungu anataka wafanye nini. Ni Musa, ni Joshua na Caleb. Wao wakasema no, sisi tunaweza kupiga wale watu, wale watu ni kama nyama kwetu, sisi ndio majitu, wale ni kama nyama kwetu. Na unaona kwa sababu ya mindset ya wao kushindwa, wale wengine wakataka kuwaua Joshua na Caleb. Mungu akaamua kuwaua wao. Kwa hiyo unaweza kuona story ya wana wa Israeli waliofanikiwa kuingia nchi ya ahadi ni Joshua na Caleb ambao walitoka Misri. Wengine ni watoto waliozaliwa njiani. Kwa nini ilikuwa hivyo? Kwa sababu wale wengine walikuwa wamejengwa katika mindset ya kushindwa. Kwa mtu akisema mimi siwezi kufanikiwa, ni kwa sababu amekuwa katika maisha ya kushindwa tangu akiwa mdogo. Ameambiwa wewe huwezi, wewe ni masikini, wewe mtoto wa mkulima, wewe mnyonge, wewe hutaki kufika pale. Sasa kaamini katika kile kitu. Lakini akibadilisha ile belief system yake na akajua ndani yake Mungu ameweka ukuu na uwezo wa kuweza kufanikiwa na kuna kusudi ambalo linatakiwa alitimize ili kwamba mambo mengine duniani yaweze kuwa mepesi kwa watu wengine, huyo mtu atakuwa ni mtu hatari sana na ataweza kuleta impact ambayo dunia haitaweza kuamini.
David Lamek Mkuranga anasema Danchibo na mnasikika vyema sana. Goodluck George anatoa darasa zuri lenye mafanikio makubwa kuanzia kwenye ufahamu, kwenye fahamu zetu. Je, kama mtu hajatambua kusudi la kuwepo mahali alipo, afanye nini kwa haraka ili atambue kusudi lake?
Yep, ni swali jepesi sana kwa sababu akili yako ndio central processing unit, ndio kitu Mungu amekupa kukufanya kwamba wewe uweze kujibu maswali yote magumu.
Ndio.
Sawa? Kwa wewe unachohitaji kwanza ni kuelewa mazingira uliopo na kuona kabisa kwenye mazingira hayo una uwezo wa kufanya kitu gani kuweza kuyabadilisha. Katika ule uwezo na kuona hizo sababu, ndio kusudi lako liko katika hiyo kitu.
Ndio.
Kwa badala ya kuanza kutafuta kupapasa mazingira yako yenyewe, ukianza kuprocess information za mazingira na kuweza kutengeneza sababu kwa nini iko hivyo na kuweza kupata majibu ya nini kifanyike, maana yake utatimiza kusudi katika mazingira uliopo.
Okay, abana, dakika ni 47, muda unakwenda kweli Kalunde.
Nilikuwa nataka swali moja chache sana.
Ndio.
Wakumbushe watu ambao wamefanikiwa lakini tayari wameshavurugika, yani hawapo tena katika mafanikio. Tunaona vijana wengi unakuta wanakuwa washindi wa mamilioni ya fedha, mabilioni ya fedha, washindi wa matukio mbalimbali, anafanikiwa, anapata umaarufu, anapata fedha au anakuwa na biashara kubwa. Baada ya muda tu kila kitu kwake kinakuwa hakipo. Inabaki tu yule alifanikiwa, alikuwa na maisha mazuri. Wanapotea watu gani kidogo waga wanateleza?
Kitu kikubwa ni kwamba mafanikio yote yanayokuja bila utaratibu huwa ni mafanikio ya hatari zaidi kwa mwanadamu. Mungu ameumba kila kitu kuoperate kwa utaratibu. Wewe ukitaka mtoto leo, huwezi ukawapa wanawake 9 mimba ukategemea ndani ya mwezi mmoja utapata mtoto. Mchakato wake utahitaji miezi 9 mwanamke akipata mimba mpaka mtoto azaliwe. Kwa nini uchukue miezi 9? Maana ile miezi 9 ni formation. Ni formation ambayo ina stabilize Yule mtoto anayekuja kuweza kuishi katika dunia ambayo ina changamoto nyingi. Kwa hiyo huyu mtoto kama asingeweza kutoka ndani ya miezi 9, kuna mambo mawili yangetokea, ni abortion au angetoka njiti ambaye hajakamilika, anahitaji tena. Kwa mtu ambaye anafanikiwa kwa haraka, anapokuwa hajaandaliwa katika zile hatua za mafanikio, mafanikio yale ni rahisi sana kumwangamiza kwa sababu hajatengeneza msingi imara wa kuweza kumanage mafanikio. Kwa kuna management ya mafanikio yako unatakiwa kujifunza, ambayo ni wisdom sasa, kabla hujafikia hicho kiwango cha mafanikio, ili mafanikio yasiwe na nguvu ya kukuendesha bali uwe na nguvu ya kuiendesha. Mtu anapotaka kufanikiwa lazima yote kwa pamoja ya operate kwa sambamba, ili sasa ule mpango kamili wa mafanikio katika eneo lolote lile uwe sawa.
Ndio.
Jambo la kwanza ni lazima atafute shauku yake. Jambo la pili ni lazima atafute karama zake au karama yake.
Ndio.
Jambo la tatu lazima ajue kusudi la hivyo vitu. Jambo la nne lazima atengeneze maono ya wapi anaelekea katika kutimiza yale ambayo yako ndani yake, ili kwamba jamii iweze kunufaika na yeye aweze kunufaika na vile ambavyo Mungu amemfanya kuwa.
Unapatikana kwenye mitandao ya kijamii?
Yes, mimi napatikana kwa mitandao ya kijamii, YouTube napatikana kwa Goodluck The Knowledge, Instagram Goodluck The Knowledge, Facebook ni Goodluck George.
Goodluck George.
Yes.
Shukrani sana kwa kuwepo.